Pia umeyataja hapo ndani kweli.
Hapa ni Dunga Beach, kaunti ya Kisumu. Wanakongamana hapa kuzungumzia jambo ambalo ni fiche na linalowaathiri. Wanatembea na siri hiyo, siri ya maambukizi. Maambukizi ya virusi vya ukimwi. Na hapa wanazungumza kwa lugha moja, lugha wanayoifahamu vyema. Kulingana na takwimu za NSCC, katika mwaka 2013, asilimia 21 ya vijana kati ya umri wa miaka 15 na 24 waliambukizwa virusi vinavyosababisha maradhi ya ukimwi. Kwa jumla mwaka huo watu 88,000 waliambukizwa virusi hivyo. Kaunti ya Nairobi inaongoza kwa idadi ya watu walioambukizwa virusi vya ukimwi ikifuatwa na Homa Bay ambapo watu 159,970. Kisumu ni ya tatu kwa idadi ya maambukizi mapya. Na ndiyo maana tumekuja hapa kuzungumza na baadhi ya wale wanaoishi na virusi hivi.
Encouragement and motivation from you, our teachers, caregivers. Please don't let us to suffocate with poverty, denial, stigma and discrimination.
Yeye anawakilisha sauti ya vijana wa kaunti. Anafahamu vyema unyanyapaa. Wito wake pamoja na wenzake wanaougua ni kwamba wakubaliwe na jamii. Na unyanyapaa huu unasababisha vijana wengi kutofahamu kuhusu ugonjwa huu unaosababishwa na virusi vya ukimwi.
Youth do not have information. We've not been telling them about HIV sufficiently enough. And this is corroborated by evidence from the DHS that shows only half of our young people have correct knowledge of HIV transmission.
Na kutofahamu swala hili, idadi ya wanaoambukizwa ugonjwa huu inazidi kupanda huku vijana wadogo wakishiriki tendo la ndoa pasi na kinga yoyote.
The key thing here is stigma. AIDS is the leading cause of death among adolescents and young people now in this day and age. And the primary reason why young people are not taking medication, are not going for healthcare, are not adhering is because of stigma and discrimination.
Kwa sasa serikali inaweka mikakati inayolenga uhamasishaji wa vijana katika kaunti zote 47, huku mchezo wa kandanda ukitumika kama kigezo cha kutangaza athari zake. Lulu Hassan, Nipashe Wikendi.